Umeona mtani dhidi ya Medeama kaupiga mwingi,
Nimemuona hana lolote, utoto mwingi sana.
ana mtoto mwingi,
Sasa mechi kama ile ndugu yangu, yani kwa nafasi zile,
angekuwa mnyama.
angekuwa mnyama hadi saizi magoli 5 mwanangu. Mechi
Kati ya mimi na huyu ndo ana pressure. Na mimi nakwambiaje, huyu jamaa akiingia robo mwaka huu, ndugu yangu utakuja hapa. Mimi nawanunulia matunda genge zima. Pressure, huyu ndo ana pressure, sio mimi. Hebu sikiliza. Mimi ndani ya miaka 25 naitafuta kuingia.
Mtazamaji wa S500 TV, tupo na mashabiki wa klabu ya Young Africans pamoja na mashabiki wa klabu ya Simba ambao mchezo umemalizika kati ya Young Africans dhidi ya Medeama huko nchini Ghana katika mji wa Kumasi, na Young Africans kutoka sare bao 1-1 dhidi ya wenyeji Medeama FC kutokea Ghana. Bwana, tupo na Amos shabiki wa Yanga pamoja na ndugu yangu hapa White ambaye yeye ni shabiki wa kindakindaki wa klabu ya Simba Sports Club.
Kwenye game leo, tukizungumzia leo Yanga kama Yanga, shughuli yao imeishia hapa.
Shughuli?
Shughuli yao ishaishia hapa.
Kwa nini unasema shughuli yao imeishia hapa?
Sababu ilitakiwa leo wachukue pointi 3 hapa.
Itakiwa wachukue pointi 3.
Ya, ili mambo yaende sawa, leo ilitakiwa wachukue pointi 3 hapa.
Kwani
Wakija hapa napo wachukue pointi 3. Lakini kwa sababu kule washachukua sare, hapa napo watakuja watang'ang'aniwa hicho hicho hiyo hiyo sare tena. Kwa hiyo wakishang'ang'aniwa sare ndio watatoka na hizo hizo pointi zao mbili.
kwa mwanangu unasema kwamba kwa mtani shughuli imeishia hapa.
Tani shughuli imeishia hapa. Mimi kesho nampiga Mwarabu kule. Tunasonga mbele robo finali.
Bwana ndugu yangu unasema kweli shughuli imeishia hapa? Shughuli inaishiaje hapa? Hebu ndugu yangu sogea. Maana nasikia ndugu yako anasema bwana shughuli ya Young Africans imeishia hapa. Sogea kwa huku. Wewe ndugu yangu unasemaje? Shughuli ya Yanga inaishia wapi ndugu yangu?
Bado nafasi wanayo.
Nafasi wanayo?
Bado nafasi wanayo.
Kwa nini unasema nafasi wanayo?
Kwa sababu bado wana mechi 3 nyumbani.
Wana mechi tatu nyumbani.
Yeah.
Abakisha mechi na ACR Belouizdad.
Ana Medeama,
Belouizdad.
anazo 2. Kwa hiyo yawezekana hata ugenini tena kapata. Wao si wataalamu wa kucheza mechi za ugenini.
Wataalamu wa kucheza mechi za ugenini.
Yeah.
Kwa
Hata hivyo tu mechi ya leo wameshindwa wenyewe, wajilaumu wenyewe.
wajilaumu wenyewe.
Walikuwa na nafasi ya kushinda mechi hii, lakini wao wenyewe tu.
Wenyewe wamekubali.
Mpira nimeuangalia. Mimi ni mwanasoka.
Umeona Yanga amecheza mpira mkubwa.
Amecheza mpira. Ajilaumu mwenyewe.
Wajilaumu wenyewe. Wewe ndugu yangu Amos ujilaumu mwenyewe.
Bwana mimi kwanza niko vizuri, sina pressure. Niliacha kwanza ili wenyewe wangatangatane hapo, alafu ndio ifikie zamu yangu. Ila mimi kiukweli nafasi bado ipo na mpira nimecheza na nyinyi mmeuona. Au sio bwana? Wenyewe kwa kweli nilifanya makosa wakanipiga hiyo penati, goli likaingia. Lakini mimi sikufunga penati, imenibidi nifunge la move. Yaani nimeitafuta mpaka nikaipata. Kwa hiyo wale majamaa walibaki wanajua kwamba hapa sisi tumekufa. Na kama unavyoona ile ilikuwa ni kadi nyekundu kwa sababu yule jamaa amenichezea vibaya mno. Au sio bwana? Sasa waliona akipigwa nyekundu mimi naweza nikapiga mengi. Ikabidi tu azime ili ngoma ifanyeje iendelee. Lakini mimi sijafa moyo. Watakuja, mimi nitachukua zangu tatu. Kumbuka kwamba yule jamaa ambaye tuliotoka naye moja moja Al Ahly na wenyewe pia wametoka bila bila. Kwa hiyo mimi bado najikongoja, wakija hapa mimi na uhakika nitachukua tatu. Ila mwenzangu kule nikihama, mimi namwambia kabisa ndugu yangu, wewe urudi nyumbani tu salama.
Amos hapo sasa umeharibu.
Mimi sijaharibu.
Amos hapo umeharibu. Ndugu yako anakuambia bwana wewe shughuli ya
Kaka.
Subiri kwanza kaka. Unajua Wydad pale walipo wana hasira. Pale walipo wamekatwa katwa visu kila mahali. Hawana hata pointi moja katika kundi lao. Sasa wamesema ya kwamba wao watachukua zote sita kwa Simba na wameuhamisha kwenye mji mkuu, wamepeleka Mbwinde. Ilo jina ndugu yangu, ama jamaa watakwisha.
Kaka nikwambie kitu. Nikwambie kaka.
Ndugu yangu.
Yaani katika mechi ambazo sina pressure ni mechi ya kesho.
Mechi ya kesho na Wydad Casablanca.
Pressure yoyote ile.
Kwa nini unasema una pressure?
Mwenzangu yeye nimtakie kila laheri.
Kila laheri.
Asante kwa kushiriki. Kwa vile yeye hata leo anajifariji kwamba mimi nimefika hatua ya makundi basi inatosha, lakini mimi kesho natoboa.
Kesho unatoboa.
Kesho natoboa.
Lakini jamaa muona kama amini kama Simba anaweza akatoboa.
Huyu si anaishia nani hatua ya makundi hii. Muulize mara ya mwisho kuishia hatua ya makundi, yeye mwenyewe alikuwa na umri gani huyu? Mara sasa hivi anaingia imeisha miaka 25, lakini mimi ndio maana nimekwambia hivi, mechi ya kesho sina pressure aina yote ile. Kesho mimi nampasua kule kule.
Leo umeona mtani dhidi ya Medeama.
Nimemuona hana lolote, utoto mwingi sana.
Kaupiga mwingi. Ana mtoto mwingi.
Sasa mechi kama ile ndugu yangu, yani kwa nafasi zile,
Angekuwa mnyama.
angekuwa mnyama hadi saizi magoli 5 mwanangu. Mechi
Mnyama anashinda 5 hii game.
Mechi kama hii tano kabisa za wazi kabisa mwanangu.
Kwa nini sasa ukapotea wapi? Shida ilikuwa nini? Shida ilikuwa sehemu gani? Umeona mtani, shida ilikuwa nini?
Tatizo ndugu yangu nikwambie kitu. Tatizo ni moja. Siku zote timu inayofanya vizuri, sawa, inapewa magari, inapewa nani hela, wanavaa viatu vizuri, lakini tatizo walijichanganya, badala kusherehekea kwa kupata hela, kwa kupewa wachezaji magari, wanapewa ng'ombe kwamba wale supu. Supu ya nini ndugu yangu? Umeshasikia Madrid anachukua ubingwa, hawa anamfunga nani? Barcelona anakula supu. Tatizo ni hilo, hiyo ni laana. Tatizo wanakula supu na mvua inanyesha. Mchuzi ukawa mwingi, ndio hivyo wachezaji miguu haina kazi tena. Wanafika golini wao na goli wanapiga nje.
Bwana, una pointi mechi 3 pointi 2.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye yuko vizuri kabisa. Unajua kati ya mimi na huyu ndo ana pressure. Na mimi nakwambiaje, huyu jamaa akiingia robo mwaka huu, ndugu yangu utakuja hapa. Mimi nawanunulia matunda genge zima.
Unamshukuru
Pressure. Huyu ndo ana pressure, sio mimi.
Mungu kufeli.
Hebu sikiliza. Mimi ndani ya miaka 25 naitafuta kuingia hata makundi. Umeona bwana? Hali ilikuwa ni tete, lakini mwaka huu ndugu yangu paka hapa nilipo, mimi bado na nafasi kubwa sana. Huyu hapa ndugu yangu nakwambia akifika robo, ili genge ndugu yangu mimi nitalizamini chukua wale matunda sana tu. Mimi nakwambia kabisa.
Unanywa genge zima unanunua.
Nanunua matunda maana wanakula mpaka wanayaacha hapa.
Amosi
Simba hawezi akafika robo mwaka huu, mimi nakwambia kwa timu yake, kwa kikosi gani?
Amosi mtani anaweza
Sema laana wamerudisha nyuma, mimi nimemtandika goli 5-1. Wewe unacheza nini? Nini? Nini ya kutandika na bado tutaendelea hivi.
bwana, jamaa umemsikia?
Mimi ni mshabiki wa Simba, yeye mwenyewe anajua kwamba Simba imefeli robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika na Afrika Mashariki. Na Afrika Mashariki miongoni mwa vilabu ambavyo vinaogopeka kwa Afrika kwa upande wa Afrika Mashariki ni Simba Sport Club. Al Ahly mwenyewe anajua, bingwa wa kihistoria wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Yeye mwenyewe anafahamu. Yanga imeingia mara ya mwisho hatua makundi ligi ya mabingwa mwaka 1998. Umeona? Yeye mwenyewe alikuwa bado yuko Mbwinde huyu. Anajua kabisa. Leo hii imeingia hatua makundi na ninakwambia hivi ndugu mwandishi, Yanga akifikisha pointi 10 kwenye kundi lake anakula matikiti 7 hapa. Yanga
Ndugu yangu mimi nitakuja hapa.
uje hapa.
Matikiti saba unatoa.
Yanga akiingia hatua robo finali, akicheza robo finali, huyu anachukua matikiti 7 na muahidi.
Bwana ndugu yangu wewe umeahidi endapo mnyama akienda robo finali.
Nakwambia anachukua genge zima mimi na watu watakula mpaka atakimbia. Kwa nini? Mimi na matumaini ya kwamba Simba hawezi kutoboa kwa Wydad. Wydad atachukua pointi zote 6. Kwa nini? Na ndio maana pale mpira hata rais ameingilia kati. Akasema ndugu zangu sikilizeni, nyinyi ndio mmebaki mnawakilisha. Sasa hali imekuwa ni tete. Hii mechi tunaihamisha hapa tunaipeleka huko. Umeona bwana? Kwa hiyo au jamaa anajaribu kuongea, ni haki yake aongee. Lakini nimemwambiaje ndugu yangu utoboi. Kwa Wydad kesho ndugu yangu robo finali ufike.
Kaka,
Wydad unamuonaje Wydad?
Mimi nimemaliza.
Wydad ni timu nzuri sana. Huyu anasema kwamba hata rais kaihamishia Mbwinde kwa sababu gani? Ameogopa. Sawa, kipigo atakachokipigwa akipigiwa mjini, sawa, atafezeshwa sana kwa vile ni rais. Kwa ndio maana rais kahamishia mbali polini ili mradi
Mechi imehamishwa imepelekwa mji mwingine.
yeye amesema polini, kama wanapoishi polini hawa wanaishi Kigamboni kule polini kule. Sawa, wajanja wanaishi mjini. Sawa. Kwa hiyo sisi kesho kaka, nakwambia hivi, kesho saa 4 kamili. Sawa, huyu nitakaa naye, nitamuonyesha mpira jinsi utakavyochezwa. Mimi naamini kesho nitamtoboa, halafu akija hapa nitampiga. Sawa? Mimi robo finali natinga.
Robo finali?
Natinga. Nisipotinga robo finali, sawa, naomba nipe jezi ya Yanga mimi nivae
Bwana ndugu yangu anasema anavaa jezi ya Yanga.
Mlikoni.
kamera ile pale.
Nitakupatia namba hii.
Utanipa kadi ya nani jezi ya Yanga.
Utavaa. Kesho ukishinda.
Mnyama
Nikishinda nikiingia robo nisipoingia robo finali, sawa, mimi navaa jezi ya Yanga.
usipoingia robo finali anakupa jezi ya Yanga ndugu yangu.
Navaa jezi ya Yanga.
Mimi nitakupatia.
Unipe jezi ya Yanga.
Basi hakuna shida.
Na ukasema endapo mnyama akienda robo finali ananunua genge zima.
Genge hili hapa mimi nachukua matunda watu wanakula mpaka wanayaacha.
Kaka, huyu atakimbia.
Siwezi kukimbia. Mimi najiamini.
Ameingia ukumbini leo
Jeuri unaitoa wapi jeuri hiyo?
Jeuri mimi unajua sisi watu wa soka sisi pesa tunazo kama wanavyosema kwamba sisi namna gani. Sisi tuko vizuri. Na tunashusha kimya kimya. Mpaka sasa hivi nimekuja ni jamaa ambaye ni hatari sana. Sasa huyu bwana Papo yuko vizuri.
Pacome unamzungumzaje Pacome?
Yule jamaa usiseme kabisa. Unajua tokea mwanzo hao majamaa walikuwa wanajua kwamba yule jamaa ni kilaza. Yaani kilaka kweli kweli. Lakini sisi siku zinavyoenda jamaa habadiliki. Jamaa anazidi kuongeza kasi siku hadi siku. Kama anavyoona alimtandika ile hali goli moja. Leo jamaa amewatandika moja. Tunasubiria tena siku nyinginezo. Wakija yule jamaa atatupa ushindi.
Yuko vizuri.
Bwana Pacome, muona Pacome.
Pacome mchezaji mzuri, sawa, ndio maana amewapatia pointi moja, wanajidai. Wao kwao wanashangilia kwamba ni nini? Ni ushindi, lakini pointi moja haikupeleki popote. Leo Al Ahly amepata pointi moja, ana pointi 5. Wewe una pointi ngapi mwenzangu?
Mimi na mbili.
Una 2. Mechi ngapi?
Mimi na mbili.
Al Ahly ana mechi ngapi? Ana mechi ngapi?
Ali na mechi tatu.
Ana mechi 3 na pointi 5.
Ndio.
Akishinda mechi ijayo anakuwa na pointi ngapi? Pointi 8. Wewe ukifungwa utakuwa na pointi ngapi?
Nafungwa na nani? Kwa nini wewe unaniombea mimi nitafungwa?
Nani? Wewe utafungwa.
Nafungwa na nani? Mimi siwezi kufungwa bwana. Wewe unaniombea mabaya. Hey, huyu nitafungwa na nani mimi?
Anasema kama ukifungwa na Medeama, mechi inayofuata na Medeama.
Na mimi jamaa akija mimi nampiga. Mimi nakwambia kabisa mimi nitachukua zangu tatu. Nikichanganya mbili zitakuwa ngapi? Zinakuwa tano. Nabaki na shuana na jamaa yangu huyu mshua. Nabaki nikienda kwake mimi kule mwanangu aangalie. Naweza nikampiga au tukatoka sare. Sina mengi zaidi.
Bwana anaambia Medeama anakufa hapa.
Medeama hafi kaka.
Tuma salamu kwa Wydad.
Wydad naonea huruma tu. Kesho anapasuka. Mwanangu nikwambie kitu. Simba ambayo walicheza nayo sio hii ambayo imeenda kucheza na huyu jamaa. Sawa, yule kocha hatari sana. Yeye mwenyewe anaijua.
Benchika.
Yule kocha yeye mwenyewe anamfahamu. Kamnyang'anya ubingwa kombe. Sawa?
La shirikisho.
La shirikisho yeye akashangilia kwamba medali kwamba anaipeleka bungeni. Medali haipelekwi bungeni kaka. Sawa? Penyewe ni kupongeza kwa kupeleka nani medali bungeni. Lakini sasa supu kaka achana nazo, usipoacha supu huwezi kutoboa ukafika robo finali. We kumbuka hatua ya makundi umeshiriki we mwenyewe ukiwa na mwaka huu mmoja, sawa, hadi saa hizi miaka 25, una miaka mingapi wewe? Kwa hiyo nikutakie kila laheri. Wewe urudi nyumbani ukae, lakini mwanaume afanyeje? Asonge mbele siku zote, sawa.
Nataka tuone nani anaenda robo finali mapema mwaka huu.
Kaka, mimi robo finali ndo nafasi yangu.
Lakini ndugu yako hapa.
Kaka, mimi nitatoboa.
Huyu wakubaki nyumbani tu.
Kaka sikiliza. Huyu bwana anasema mimi nimepeka medali huko, sawa? Yeye ana miaka mingapi? Amecheza mara ngapi? Lini amepeleka kitu namna hiyo? Hakuna kitu kama hicho. Lakini kwa nini mimi natoka chini, napandisha tu juu faster, nachukua medali napeleka kule Ikulu, nakuja mpaka mwaka mmoja naingia ligi ya mabingwa, mpaka sasa hivi ninafanya vizuri. Mimi siwezi kusema kwamba eti mimi nimeshindwa. Mimi bado napambana na naamini ya kwamba watakuja, nitachukua zangu tatu, nitaendelea na safari. Ila huyu bwana, mimi leo ni furaha ya Tanzania, wananchi wanafurahi. Kesho itakuwa ni msiba, sawa, na itakuwa ni kilio, majozi makubwa katika mtani wangu huyu. Huyu atapigwa na atakuja huku na ataziacha hizo tatu. Kama uamini ndugu yangu, mimi utaniambia siku hiyo hapa.
Bwana ndugu yangu shukrani sana.
Mimi nashukuru sana.
Niwatakieni kila la heri mechi itakayokuja.
Mtani jembe, tumbo la bule tu ile, hamna kitu.